Haya mtazamaji, tukiendelea katika episode ya 79 basi tunaanzia hapa wakati ambapo Feng Senior akiwa ameamka ile asubuhi yake na machoni pake mtu wa kwanza kumtia machoni basi alikuwa ni Yang Kaitai. Katika moyo wake alielewa kwamba huyo kaka lazima atakuwa anajisikia simanzi sana. Lakini muda basi ukiwa umesonga kwa jinsi hiyo, pana mtu mmoja tunamwona hapa. Mtu huyu yaonesha ni kama vile yuko taabani. Kwa nini yuko taabani kiasi hiki? Kwanza kabisa inaonekana akiamka hapo chini kwa kujikongoja. Alikuja mtu mmoja pale ndani.
您的参茶熬好了。
Tazama macho yake. Sasa mtu huyu alisema chai iko tayari. Lakini unaweza kuona kinachotokea. Yaonesha wazi sasa huyu Lian Chengbi ameshaingiliwa na ile sumu na yale mapepo ambayo basi alikuwaga nayo Shao Yahu, kiongozi wa Sky Section. Hii ugonjwa ambao umempata ndio ule ambao sasa alikuwaga nao Shen Bijuan. Ni sumu ya ajabu kabisa na ni mapepo ya ajabu kabisa. Hawezi kuwa tena kawaida. Labda tena aipate damu ambayo itamsaidia. Na ni damu ya nani itakayomsaidia? Ni damu ya mtu mmoja tu inaweza kumsaidia. Ni damu ya Shao Shilang, mtu ambaye amekuwa akimsakazia kesi kila wakati, ndio anaweza kuwa tiba yake. Sasa itakuwaje? Ngoja tuone. Haya, wakati huu basi tunamwona Bijuan ndio kaamka, amejivesha vizuri, ameenda kuketi katika kioo katika kujiwekaweka sawa. Alipofika pale alipata kitanda chake kama kimetumika. Unajua mtu akitumia kitanda chako
许多白发。
Anasema kwa nini Chengbi ana nywele nyeupe? Hizi nywele nyeupe kazitoa wapi?
平日里
Inawezekana vipi mimi sijui kwamba Chengbi ana mvi? Na kwa nini ananificha? Askari wake walikuwa wakishangilia wakati wote kwamba tuiunganishe Jianghu. Jianghu itaunganishwa kwa umoja wetu. Wote walikuwa wakishangilia kwa sauti za juu sana. Anasema tumeiondoa Sky Section na tumemuua Shao Yahu. Akiwa na upanga wake aliamini kwamba yeye sasa ni kila kitu. Pale aliposimama nguvu alizonazo mpaka radi inapiga. Karibu sana kwenye episode ya 79. Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha burudani inakufikia popote pale ulipo. Ikiwa unapenda kenye nafanya, basi hakikisha una subscribe, una like, una comment pamoja na kushare. Leo katika kupita pita katika maeneo ya ufukwe kule, basi alipata pana chupa moja pale ya kinywaji, naye alikuwa na kiu sana, akasogea karibu kujionea yenyewe hii. Kwanza kanusa, anapata mbona ndio yenyewe. Basi akajisikia raha sana. Hakutaka kujua nani kaiacha pale.
哎，
Wakati anataka kuitandika, kumbe basi ni Konde Boy.
这副臭德行，已经 什么都抛到
Kumbe bado una kiu. Imekuja nayo kote huko afu unataka kuipiga kirahisi rahisi tu
面 前呐，小子，你早就
Wewe, yaani wakati mwingine kama ni sumu ungeshakufa wewe.
可 以早点跟他做个了。
Nataka nimalizane na vitu kwa haraka haraka.
这个样子，心浮气躁，
Hebu jione. Hupumziki ndio maana unakonda hivyo.
胜不了连。
Yaani wewe unataka kweli kabisa kumshinda Leng Chibian? Sasa anamaanisha Leng Chengbi. Mwambia sasa, hebu sikiliza. Unataka kuniambia nini mwalimu?
的确赢不了他。
Ni ukweli kwamba siwezi kumshinda.
有决心，照样能够穿石。
Ungekuwa unajitambua wewe, ungeweza kutengeneza mitego ungempata.
我现在只想
Basi inatosha teacher. Sasa unaongea kiasi hicho ili iweje?
想喝酒，你
Kama hutaki kulewa leo basi shauri yako. Ndio muda pekee ulionao lewa.
酒归你喝，说的
Wakati mwingine unatakiwa uwe na sababu kwa nini unalewa.
师傅我
Ndio maana nimekuja na wine hapa ili upate kulewa kidogo.
连酒都不够。
Wala sijali, tuna chupa za kutosha tu nyumbani.
要是真有那么多理由，
Lakini leo si unayo sababu. Sasa ukienda huko una sababu ipi ya kulewa? Akamtilia ka glasi kamoja. Haya, kunywa glasi moja hapo.
我最爱的女人，
Unajua mwanamke ninayempenda zaidi ashaniacha. Kidogo babu akachukua glasi yake. Kwa hiyo unaumia Unaumia Ndio unaumia teacher.
你们曾经在一起。
Wakati mlipokuwa pamoja ulikuwa na raha sana, si ndio? Ulikuwa unaona raha Akasema ndio, nilikuwa na raha sana.
好了，这碗酒啊，
Haya basi mimi nitakunywa kwa niaba yako.
公平。
Hapana, hiyo sio haki teacher bwana. Sio haki kivipi sasa?
一个好的抵消一个坏的。
Haijalishi kama wakati mwingine tunataka kufuta baya moja, tunafanya kitu kimoja tu. Hebu sikia, hebu sogea hapa. Nini kingine kinakuumiza?
江湖
Mambo yanayoendelea Jianghu kwa sasa.
来颠倒。
Ni mtu mbaya kabisa ndio anayeongoza Jianghu kwa sasa.
这 么算是
Haya niambie. Nakunywa kwa niaba yako. Akaipiga tena.
您是好人，
Unajua teacher, wewe ni mtu mzuri sana.
您 一个好人怎么能抵？
Lakini kwa nini mtu mzuri kama wewe sasa unakuwa yani unawaunga mkono wale watu wabaya?
念之
Mambo mabaya, mambo mazuri, hayo ni mambo unatakiwa upambane nayo wewe.
是 好的
Mimi ninachojua dunia ni nzuri tu.
义气，
Na dunia imejaa watu wenye tamaa, kijana wangu. Imejaa watu wabaya.
说的句句在理吧。
Unanielewa lakini? Sasa mwanafunzi wake alimwambia, mimi sihitaji tena sababu yoyote ya kukupa ili ninywe. Nitapiga mimi mwenyewe kwa chupa hii. Sasa kidogo anasikia kuna jeshi kubwa linatokea upande wa pili. Jeshi kubwa likija na farasi wa kijeshi wakiwa na silaha zao. Wako na kofia, hawa ni assassins. Maana yake wanatumwa, kazi yao ni moja tu, kwenda kuhakikisha wanammaliza yule ambaye ni kikwazo katika mji. Sasa angalia, wengine wamekuja na farasi, wengine wanatokea porini. Pale pale basi Teacher Konde pamoja na kijana wakazunguka. Sasa unajua kijana anakuaga hana haraka. Anataka tu kuona, basi hakuna haja ya kuhangaika, ngoja tuone mko wangapi. Silaha walizonazo ni za kisasa. Maana yake ni kwamba wako tayari kuwamaliza hawa wawili, mtu na mwalimu wake.
这第一口酒，我萧十一敬给这天地，
Anasema kwa kinywaji hiki mimi Shao Shilang, basi maana yake nimeamua kuipa baraka vita hii, na dunia na ardhi mbingu na ardhi vimeshuhudia kwa kile chochote ambacho mmewafanyia watu sicho, basi maana yake leo itakuwa ni mwisho.
这个黑拥有这一切。
Haya, ngoja tuone kiapo chake. Raha ya pombe unajimwagia kidogo. Wenzetu wanatupaga vitu bwana, sio vya kawaida.
这第二口酒，是我萧十一郎敬给，
Unaona kinywaji hiki? Sasa nagonga cheers kwa wenu wote, mnanielewa?
谢你们的懦弱、
Lakini maana yake ni kwamba wadhaifu hawana nafasi.
冷漠无情，任人摆布。
Na yote hii maana yake nini? Ni nafasi ya sisi kuamua kufanya tunachotaka.
一郎
Mmemwacha mtu mwovu kuwaongoza.
也会在。
Leo lazima iwe mwisho. Sasa ameamua kufanya kinachotakiwa. Lakini je, ni maneno tu au ataweza? Ataweza kweli?
师傅，
Teacher, unasemaje?
快走吧。
Haya, haraka, we kimbia, kimbia.
如大会
Unaogopa kwamba labda unaona nimezeeka sana? Wewe usiniogopeshe wewe.
不瞒你们，
Alichosema kijana wangu amesema ukweli.
隐退江湖之后，开心
Yoyote atakayejiingiza hapa, mimi Shikong Konde Boy sintamwachia kirahisi rahisi.
我喝到嘴里呀。
Nishalewa hapa, mtu akijichanganya na mchapa Konde.
哎，今天呢，巴 不得和你
Kuanzia leo yoyote atakayenisogelea ataona ni mitama tu.
骨
Mateke, mnanisikia?
了，
师傅跟
Sasa ya, mbona waogopi? Mbona wako tu hapo?
能 活得下来呢？
Mwisho wa siku watatumaliza, hebu tulewe kidogo.
当真？
Kweli teacher, tuendelee kulewa? Kidogo jamaa akaongoza. Teacher sasa akaweka naye chini, anataka kusepa. Ashaambiwa kimbia. Sasa vita yenyewe sio poa, wako wengi kuliko wao. Wa kwanza akatolewa kwenye farasi mara. Angalia, teacher Konde noma sana. Ana mbinu za kupigana naye, yuko vizuri sana. Basi akajitahidi taidi pale. Wale askari wale scout wale waliotumwa pale wakaanza kushambuliwa mmoja baada ya mwingine. Wanatolewa juu ya farasi mpaka chini. Angalia, chupa ya pombe iko pale imefunikiwa vizuri. Maana yake baada ya kazi burudani. Haya, ngoja tuone. Teacher Konde akawarusha wengine wawili. Huyo kapita. Huyo kapita. Kamaliza. Huyo tayari. Panga hiyo. Paka farasi kimempata. Ni panga zinapita tu shingoni. Sasa hapa hii maana yake ni kwamba kijana ashaamua kumalizana nao. Wote wako chini ya mtu mbaya Lian Chengbi. Maana yake ni kwamba kazi ni moja tu, kumalizana na kambi au basi genge la watu ambao wanatoka kwenye ngome mbaya inayoongozwa na mtu mbaya. Wewe Teacher Konde noma sana. Upanga umekata. Akamalizana naye pale pale. Huyo Konde sio mpole, yaani balaa. Kijana wake pia yuko vizuri sana. Sasa angalia wote walienda kuuawa katika ziwa lile. Angalia kuna mshale umepita pale kidogo umemkosa Teacher Konde. Sasa yuko katikati. Ashaye kwa mtukati mara upanga ta umepita, yeye akaukwepa tena mara yeye kisu chake ta kawamaliza. Bana, huyu Teacher Konde noma huyo. Atawamaliza wote kweli. Yuko wapi basi kijana wetu Shao Shilang? Mbona hamsaidii Teacher Konde? Wakati sasa uso wake umejaa damu.
Yaonesha wakati huu ndo amechefukwa zaidi. Mara mshale umepita ta, kaukwepa ta. Mwingine kaukwepa ta. Ataweza kuikwepa yote sasa? Yaonesha kuna mahali ameguswa kama amezidiwa hivi. Na yeye huwa anapigana vizuri zaidi akiwa amelewa. Wale wengine wote wa upande ule mwingine basi wakawa wameisha. Na huyu ambaye ametandikwa panafanana kama vile Zuba. Nani huyu? Sio Ligang huyu. Hebu ngoja tutajua baadaye. Upande ule vipi? Haya, kijana bado yuko na upanga wake bana. Anatazama huku na huku. Yuko wapi Teacher Konde? Tazama huku na huku. Wakati amefika pale amechukua chupa namna hii.
师傅，所料，
Teacher, kama nilivyotarajia.
果然是连城。
Hawa wajinga wametumwa na Lian Chengbi bwana.
知道这小子，
Basi nilikwambia huyo mshenzi ondoka kawaida yake huyo.
好吧，富的 刘有
Fanya haraka tuondoke bwana. Naona kabisa huku sasa wameshatujua wapi tuliko.
藏着宝贝，师傅要在这儿。
Inabidi twende tukachukue chukue vitu vya maana maana kidogo. Maana yake wakaibe. Teacher naye akapiga chupa yake pale.
都这会儿，
Sasa yuko bado kule amebaki peke yake akiwa anatandika. Cheki kitu kilichompata. Cheki kitu kilichompata. Teacher ametema damu. Kijana hakujua nini kilimpata mwalimu wake. Shambulio hilo ni shambulio kutoka wapi?
师傅，
Alipigwa mishale miwili mgongoni wakati walipodhani wamemaliza kazi.
师傅，
Mishale miwili imepenya mpaka kifuani. Safari ya Teacher Konde yaonesha basi imefikia hatma.
师傅，
Anasema hata hivyo kijana wangu nimezeeka.
好了，
Nimezeeka. Ana mafua kidogo.
再也
Hata ujuzi wangu sasa umeshaisha. Hapana mwalimu, sasa hiyo inakuwaje teacher? Inakuwaje?
师傅知道
Inakuwaje? Nimezeeka, nimezeeka kijana wangu, hivi sasa inabidi tu
心里苦闷，不让你喝酒，
nipumzike. Ndio tumekuja wote, hii ni mara yetu ya mwisho.
是清醒啊，
Hii nilikuwa nataka tuendelee kuwa pamoja.
痛苦
Najua maumivu unayoyapata, nimezeeka.
渺小，但是
Wewe tangu ulipokuwa mdogo ulikuwa vizuri sana, umekuwa uko vizuri sana.
也能让你您的话，
Hey, teacher, nitakukumbuka sana mwalimu wangu. Nitakukumbuka sana.
小
Tangu ulipokuwa mdogo ulikuwa ukijifunza kupigana.
学功夫，师傅的
Umenisaidia sana.
一直没对你说，
Lakini sijawahi kukwambia.
天下仗
Dunia itakupa tu nafasi, wewe ni mtu unayefaa kupendwa.
改变整个屋，
Anamwambia wewe ndio umeibadilisha Wulin, ni sehemu ambayo wewe umeleta mabadiliko. Lakini anasema mimi sitaki kuibadilisha chochote. Nataka kuendelea kuishi na wewe tu mwalimu wangu. Nataka kuendelea kuishi na wewe tu. Analia.
好好活着。
Nataka tuendelee tu kuishi salama.
师傅这辈子就这点出息，
Nina mafua. Ndio maana naona siwezi kuongea vizuri.
但你
Na huyu teacher si ana mapengo kidogo chini na juu. Ana meno.
天下
Kwa hiyo anaongea kama anatafuna.
重要的
Thi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo sasa ndio hivyo sasa nimeshachoka.
不要让
Usinianguse, usinianguse. Umenisikia? Kumbe ana meno chini.
要去。
Naona ya juu ndo hayapo na yale ya kutafunia nyama.
这回师傅。
Anasema sasa mimi nitaenda kukutana na Ashu sasa hivi. Basi bwana, kazi yake ikawa imeishia pale. Hebu imagine kama angekuwepo mtu umpendaye kuliko wengine, ama basi unayempenda sana. Maana yake ni kwamba basi mapenzi yako yamekuwa kwake kwa kipindi kirefu sana. Ulipokuwa mtoto pengine ulitupwa na wazazi wako, umeishi porini, umekuwa porini. Maisha yako yote yamekuwa na magumu. Katika kukua kwako umejikuta sasa umekuwa, lakini kumbe mlezi wako alikuwa mmoja tu. Yule ambaye alikuona wewe unafaa kuwa mwanae, sio mwingine, alikuwa ni Teacher Konde. Alimchukua akamsitiri, lakini sasa kiko wapi? Leo yale ambayo basi tulikuwa hatutamani kuyaona yametokea. Ni adui mmoja tu ambaye basi huyo sio mwingine ni Lian Chengbi aliyetuma scout yake ikamuua Teacher Konde. Unadhani Shosho atakuwa kwenye hali gani? Kisasi chake kitakuwa chenye nguvu kiasi gani?
我的小美人儿，
Haya, mrembo wangu, hatujaonana siku nyingi.
你干嘛？
Wewe kwa nini uko hapa?
我来干？
Unauliza tena kwa nini niko hapa?
你就是这么跟你2年
Labda tukuulize tu, miaka miwili iliyopita hivi si ni wewe tu ulikuwaga na mwalimu wako huku na nini na huyu jamaa?
忘了你这
Usije ukasahau ni nani aliyekupa sura hiyo nzuri, eh? Kwa hiyo kumbe basi huyu Gongzi au Young Master anajua kila kitu.
给你。
Akamwambia labda niichukue au unaonaje? Sasa anacheka kwa mbwembwe.
你安插在连城璧身边，
Nimekuweka hapa pembeni au karibu na Lian Chengbi ili niweze kupata ninayoyataka, kama hususan taarifa zake.
大的动静，你
Na tayari tumeshajua kwamba yeye ndio anayefanya maafa. Sasa uko tayari kuniambia kila kitu au bado?
别忘了，你就是我手里攥着，
Lakini pia usisahau wewe kwangu ni kama kijibwa kidogo tu.
飞得再远，
Hata kama ukiruka ukaenda mbali kiasi gani, bado naweza kukufinyanga kwa mikono yangu tu.
无理。帮我 做
Akamuuliza unataka nini? Akamwambia hebu nisaidie jambo moja.
了林，
Kitu gani? Muue Lian Chengbi.
哼，怎么？
Vipi? Yaani kwamba unaona utakuwa umemsaliti au unahisi utanisaliti mimi? Akasema hapana, sio hizo.
我没有机会接近他。
Mimi sipatagi nafasi hata kumkaribia.
不了我，连 城 璧身边的红人儿，
Wewe acha kunifanya mjinga mimi wewe. Yaani wewe sasa hivi mtu ambaye ni wa karibu yake zaidi, yani ni wewe. Sasa unawezaje kuniambia huwezi? Halafu wewe sio mke wake, lakini uko karibu naye sana.
应我便
Hebu tukubaliane jambo moja.
收回
Kama unataka nisichukue hiyo sura nzuri niliyokupatia mimi mwenyewe, sasa fanya ninachokwambia.
辈子都不想再看到的脸。
Sihitaji kukuona tena ukiingia katika shida siku za mbeleni. Ebane, alipotaka kuondoka tu,
哼，
tukasikia kitu kama kisu kimepita tumboni.
骗别人的，我要还。
Pap! Kikaingizwa tena vizuri zaidi. Pap! Sasa hatimaye na ile sura sasa nzuri imeondolewa.
谁？
Wakati huo wengine wakiwa wamekuja, unampata yuko chini pale. Basi Young Master akasepa.
有刺客。
Kulikuwa na muuaji hapa. Hebu nendeni mumtafute.
站住！
Wewe simama hapo. Lian Chengbi ndo anamtazama mrembo akiwa bila mask, anasema hey, Wuxia, kumbe ni wewe. Wuxia. Kuja kuona ni Wuxia. Sasa yuko katika sura yake leo. Kisu cha mwanzo alikichoma yeye mwenyewe Chengbi, hakufa.
我想要
Hii sasa hivi itakuwaje? Anasema nilitamani kuendelea kuitumia ile sura ili japo uweze kunipenda. Lakini naona hatima yangu ndio hii, pengine nastahili kuishilia namna hii. Sasa nataka kujimalizia.
我一直都知道你是谁。
Akamwambia mimi siku zote nilijua wewe ni nani. Haijalishi ulijifisha katika sura hiyo, lakini wewe ndio mtu ninayemwamini zaidi na siwezi kukuacha ukafa kirahisi. Akambeba. Kumbuka anazo nguvu za kichawi ambazo zimo ndani ya ule upanga. Sasa amemchukua ameenda naye, anaenda kumsaidia, atapona? Ngoja tuone. Sasa kuna nyumba inaitwa Tree House, ile nyumba ambayo iko katika miti mingi pale na nini, ndio sehemu ambayo basi Teacher Konde pamoja na Shosho walikuwa wakiishi hapo miaka mingi. Ile nyumba ilijengwa na huyo Teacher Konde. Sasa amekufa na jamaa amemzika mwanafunzi wake.
会让你
Lakini anakumbuka maneno ya wosia aliyopewa kwamba maumivu ukiyaweka moyoni atakufanya ujihisi wewe ni mdhaifu sana. Lakini ukiamua kusahau maumivu utajiona wewe shujaa.
别让事。
Naomba usiweke chuki moyoni, itakuangusha, usiniangushe. Sasa hasira alionayo sio ya kawaida. Atazama upande wa pili, anamuona kijana wake Gongzi, lakini alikuwa tayari ana hasira nyingi sana.
真没想到在这世上还能遇到一个
Sikudhani katika dunia hii kwamba bado mimi na wewe tungekutana.
高的人。
一个好消息，还有
Nina habari moja njema na nyingine mbaya. Unataka kusikia ipi kwanza?
姐，再多一个，
Habari mbaya ziko kila siku. Nipe habari njema.
坏消息便是
Habari mbaya labda nianze na hiyo kwanza. Lian Chengbi
联合了武林大大小小40多个门派，
ametengeneza kundi kubwa jengine la kukushambulia.
对你发动围剿。这
Wanataka kuhakikisha usogei wala kwenda popote.
去了。
Sasa sijui itakuwaje, utatorokea wapi?
还是听好消息吧。
Haya, basi hebu niambie habari njema kwanza.
好消息便是，
Habari njema ni kwamba tayari maamuzi yashafanyika.
若是你被他们杀了，我便跟你一起去死。
Ikiwa basi itasemekana wewe utauawa, basi mimi niko tayari kuuawa na wewe.
喂，
Sikiliza.
我小公子，天宗的人，天宗的鬼，
Mimi kama unavyoniona ni mwanafunzi wa Sky Section na lazima nibaki katika ngome yetu, nifie katika ngome yetu.
为 了你，
Baada ya mwalimu wangu kufa, nimeendelea kukufuatilia wewe.
我活着还有什
Sijui kwa nini sikufuati wewe kila pahali, kwa sababu hutaki nikufuate.
么？嗯，
Lakini kwa nini unaona basi nikufuate ukiwa unaenda kuuawa?
连新疆，
Kwambia unaleta masiara. Lian Chengbi hivi sasa anachotaka nikwambie tayari ni kama vile Spider-Man anaogopeka.
你怕是
Nina wasiwasi kwamba pengine labda utoroke tu kwa sababu yanayokuja ni mauaji.
齐聚五垢山庄了。
是。
Unataka kuniambia ana ngome zaidi ya moja hata nje ya Wulin? Akasema sawa. Akasema ndio. Akamwambia basi sawa.
师傅，徒儿想了一招险棋，
Teacher, nilianza kutengeneza mitego ya maana ya kuogopeka.
在这儿。
Kwa kuwa nimeshakuzika hapa, basi acha nikuage kwa heri. Ikiwa basi mtazamaji una enjoy unaposikiliza tamthilia hii na unapofuatilia masimulizi haya, nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Unaweza kunifahamisha katika njia ya kuandika comment. Hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Wakati wote unapoandika maoni yako, andika jina lako, niambie mimi naitwa fulani, naitazama tamthilia hii, niko nchi fulani, mkoa fulani. Na wakati huo basi nitafurahi, hasa wale rafiki zangu waliopo karibu Kenya pale, uko kaunti ipi wewe? Lakini vile vile pia ninao watazamaji kadha wa kadha. Nchi namba 3 na inayotazamwa zaidi ni Marekani, USA, maandishi matatu. Je, wewe uko jimbo gani Marekani? Nifahamishe. Ninao mashabiki kutokea Canada, Sweden, Australia pamoja na Austria. Usisahau Oman pamoja na Saudia, Qatar pamoja na Dubai. Ikiwa unapatikana kote huko, basi hebu andika komenti yako leo, niambie jina lako wewe nani, unaitazama uko pande zipi au sehemu gani, unapatikana jimbo lipi. Karibu sana. Pia ninaweza kukuuzia YouTube channel ambayo basi ipo sokoni hivi sasa. Napozungumza hivyo, maana yake iko public, maana yake iko hewani, iko on air. Ninayo YouTube inaitwa ya Lukindo, kali kweli kweli, ambayo basi inafanya kazi za recap, lakini nina YouTube nyingine inaitwa Mr Lukindo. Unaweza pia kunitafuta kwa ajili ya Mr Lukindo ili kusudi pia tufanye biashara. Mimi natengeneza YouTube channel sana na nawatengenezea watu mashuhuri pia. Kwa hivyo basi wewe pia unaweza kuipata huduma hiyo kwangu na ukanufaika na huduma hiyo, kwa maana utakapopata channel kutoka kwangu tayari imetengenezwa kwa vigezo muhimu na pengine itakuwa rahisi wewe kufanikiwa. Zingatia kwamba unapokuwa na YouTube channel yako mwenyewe unaweza kuingiza kipato kila mwezi. Kama vile mtu anayefanya kazi ofisini, unalipwa mshahara, unaweza kujikimu kimapato, kulipa kodi ya nyumba, kusomesha familia na vile vile wewe mwenyewe kujikimu kimahitaji. Hutokosa sio chini ya dola 3,000 kwa mwezi kuendelea juu. Kwa hiyo basi ni nini unachosubiria? Nunua YouTube channel kwangu kwa bei au gharama nafuu na uweze kuanza kuweka content zako, kama ni movie au nini. Mimi nitatoa ofa ya kukutangaza na kukupromote kwa mwezi mmoja bure kabisa. Karibu sana. Uwasiliane nami kwa namba zinazoonekana kwenye screen yako wakati wote. Rudisha video hii nyuma, utaiona namba yangu kwenye screen yako chini kushoto. Wasiliana na mimi mara moja, tufanye biashara. Karibu tukutane kwenye episode ya 80.